You're bombing like a bomb with Giant Man.
Sio kila mtu ameweza kufurahishwa na kauli za msanii Bahati kutokea nchini Kenya kulaumu ya kuwa ni kama wasanii kutokea nchini Tanzania wana take over kwenye taifa lao kwa kudominate kwenye chati mbalimbali za kimuziki, ambapo alishare screenshot ya charts mbalimbali ambazo wasanii A-list artists kwa hapa nchini Tanzania wameweza kudominate pakubwa sana kwenye taifa la Kenya na kuandika waraka mkubwa sana kuonyesha kusikitishwa na pia kuomba wasanii wa Kenya kuungana kwa pamoja kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kuliepuka suala hilo. Sasa sio kila mmoja ameweza kuvutiwa na hiki ambacho msanii Bahati amekisema. DJ Exclusive kutokea hapo hapo nchini Kenya amekuja kumwattack msanii huyo kwa kusema kwamba awe ni mtu wa mwisho kuzungumzia muziki wa Kenya, na hii ni kutokana kuwa msanii huyo ana guts za kusema hayo, kwani hajaweka nguvu kubwa sana upande wa muziki wake na badala yake ameweka nguvu kubwa sana kuyaweka hadharani mahusiano yake ya kimapenzi pamoja na Diana, na sio hivyo kuanza kufanya mambo ya ajabu ambayo yeye ni mwanaume lakini kuvalia wigs, kuvalia kama mwanamke na vituko vingine ambavyo amekuwa akivifanya kwa sasa kwenye maisha yake ya umaarufu, na kwamba ni kama haitumi vizuri nafasi ambayo ameipata msanii huyo. So yeye ameona kile ambacho msanii Bahati amekisema hakina maana yoyote, kutokana kuwa licha ya hayo yote yeye pia ni msanii, yani Bahati ni msanii na analizwa na mziki huo kutokuwa na nafasi kwenye taifa hilo, wakati yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao wanaangusha soko la kimuziki la Kenya. Sikia hiki ambacho nakisema hapa. Hii hapa ni SnS Manager.
One Bahati jana usiku aliweza kuweka Instagram post. I looked at the whole post and in my mind I was just like, shut the hell up. You went from making music to doing TikTok videos ukiwa umevaa nguo za wanawake. You are one of the good musicians that we have in the 254. But you are focused on more on creating content than doing music itself.
Si anataka tuamke wote, like yes, mi nimelala na najua kuna wenzangu wamelala, tuamke saa wote.
No, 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 no. He should be the last person to talk. Aende aendelee kuvaa wig akidance huko na Diana. And I have nothing against that, because if that's what you've decided to do, sawa. But do not come and start talking about music again. Because even the music ambayo amekuwa anatoa, the clout is more popular than the songs that amefanya. Ngoma ngapi so far?
Oh.
And all the songs anafanya, the clout is more popular than the song itself.
Yeah.
Because you're just focusing on, let me see how I can rile up. Sawa, nimewachangamsha, haya video imetoka. Tunasikia ngoma, you're just like, okay, this is the best you could do. When was the last time you had a hit kutoka Bahati? Ya mwisho ni gani?
Adhiambo.
When was Adhiambo? Ilitoka lini? Ilikuwa time ya COVID.
Imekaa.
Na ametoa ngoma zingine after that. Bahati, shut up. Siongea hapo, naongea mimi.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.